Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza, maana nilitaka nisitoe hii shuhuda, lakini nakuwa naona msukumo rohoni kwamba natakiwa nitoe shuhuda. Kumbuka awali kwanza mwaka huu mwanzoni kuna sehemu nilipata kazi, lakini ile kazi nilikuwa sina taaluma nayo, sijaisomea, siijui. Sasa nikaomba wao baada ya ile kazi kuipata nikaambiwa niende, lakini sikufanywaga interview. Wengine wote walikuwa wanapita kwenye interview, mimi nikaambiwa tu niingie. Wewe ingia, anza kazi.
Kaingia bila interview kaanza kazi.
Nikaingia bila interview nikaanza kazi. Lakini sasa kutokana na ile kazi ilikuwa ina uhatari fulani na madhara fulani. Sasa mimi nikawa sina elimu nayo ile kazi. Wenzangu wote hata kama wakija wataalamu kutoka huko sehemu nyingine, wakija katika kufanya mahojiano na wenzangu pale, mimi naikaga pembeni, kwa sababu swali linaweza likageukia kwangu afu nikashindwa kujibu kitaalamu. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu nilipopata ile kazi nikawa naomba kwamba nikikaa pale kwenye ile kampuni baada ya muda wanipeleke shule nisome. Nilikuwa naomba sana hicho kitu, kwa sababu wenzangu wote walishasoma ile daraja la awali, wote walishasoma, walishaenda, walipelekwa na kampuni wakasomeshwa, lakini mimi bado ikawa haijatoka. Na nafasi ilitokea mara moja, ilikuwa 2018 wenyewe wanavyosema. Wasema ilitokea 2018 mara moja tu 2018 ilipotokea, watu wakaenda kusoma, waliporudi basi haijatokea tena.
Yaani itokea mara moja tu, haijatokea tena.
Sasa mimi nikanaomba na mimi nipate kusoma ile fani, mimi niwe na vyeti ambavyo vinahusiana na ile kazi. Basi ilipofika mwezi wa 4 huu wa 5 nikapata taarifa kwamba kuna watu wanatakika waende wakasome. Kwa sisi kitengo chetu ni nani, fumigation. Unaona? Tunaua bichwa kwenye tumbaku, tunafanya fumigation ya tumbaku. Kwa hiyo sasa wakatangaza kwamba natakiwa kuna vijana wakasome kutoka kwenye idara yenu. Kwa hiyo wale wapo wengi walionitangulia, mimi wa mwisho katika idara yetu, mimi ndio wa mwisho kuingia. Kwa hiyo wakataja watu wangapi, wakaambia watu wanne. Katika wale watu wanne mmoja akadelay, alikuwa yuko Morogoro, alipelekwa kuna kazi alikuwa anafanya akadelay. Kwa hiyo tukatoka sisi watatu. Sasa ingawa pale mimi nikatakiwa nivutwe mimi kwa sababu wapo waliotangulia kufika hawajapelekwa shule. Kwa hiyo maneno yakaanza kule ofisini kwamba inakuwaje watu ambao walitangulia kuingia kazini
Alafu wewe unaendaje?
hawajaenda, afu wewe unakuwaje wewe umepelekwa moja kwa moja na wewe umeingia mwaka jana? Umeona? Sasa yakaanza maneno. Kwa hiyo mimi nikataka nichomolewe kwenye ile kozi. Lakini mimi nikaomba Mungu kwa sababu ni kitu mimi nikaamini kwamba mimi nitaenda, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naomba niende. Kumbe ile kozi bwana Mungu akamweka pale wepesi. Wale wenzangu walisomea ile daraja la awali la kwanza, sisi tulikuwa tunaenda kusomea madaraja mawili. Kwa maana ile ya awali na ile daraja la pili ambayo wenzetu hawajasoma. Kwa maana tukatoka watu watatu, wengine walikuwa wapo kwenye kitengo chetu lakini wanafanya kazi sehemu nyingine. Lakini kwenye kitengo chetu ambao tunafanya nao kazi wote wana cheti hichi kimoja. Kwa hiyo Mungu akatia wepesi pale, nikaenda tukaandikishwa, na tulifika ndio siku ya mwisho kuandikishwa. Kwanza tulifika pale tukataa. Wa kwanza kati anaandikishwa akasema hapana, hao siwaandikishwe. Kwa nini hao wamechelewa muda wa kozi hapa, wameshachelewa, watu washajaa. Mimi nikaingia. Jamaa akaandika jina lake. Sasa yule madam aliyoambiwa kwamba asiandike, akawa anamsikiliza yule mratibu wa kozi. Mimi nikamwambia mwalimu, andika wewe, andika na la kwangu, nikamtajia jina langu. Basi mwalimu akaandika jina, akaandika jina, akapata namba yake alipoingia, tukaanza kozi. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu ile kozi tumeenda tumemaliza na nimepata vyeti vyangu, vyeti wametoa viwili, ambapo hata nikirudi pale kwenye idara yetu hamna mtu mwenye vyeti viwili zaidi yangu.
Ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.